Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tuko tuendelea na mazungumzo aliyozungumza al-Imam Al-Hasan Al-Basri, atuambia ithnani la yastahibani abada, watu wawili hawawezi kuwa marafiki. Yaani vitu viwili hivi haviwezi kuwa na urafiki maisha. Kwa hiyo wewe ujue hizi tabia mbili ukiwa nayo na mwenzako akiwa mwingine, nyinyi wawili hamwezi kuwa marafiki kabisa, haiwezekani. Alqanaatu walhasad, kukinai na kuhusudu. Haiwezi kwako wewe ukawa una kinaa na una hasadi. Ukimwona mtu ana hasadi, maana hajakinai. Haiwezekani wewe uwe na kanaa. Kanaa ni kutosheka, au kwa Kiswahili kukinai kwa yale aliyokupangia Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kitambo, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Ukitaka kuwa tajiri kushinda matajiri wote, ridhia kigawanyo alokugawanyia wewe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio utakuwa tajiri kushinda matajiri wote. Na leo wewe tutazame hao wenye pesa henda mbio kushinda hao maskini, utafikiri wamepigiwa panda ya fadhaa. Tatizo ni kukosa kanaa. Alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni utajiri ambao haumaliziki. Kwa hiyo haiwezekani mtu awe ana kanaa baadaye awe ni hasidi, haiwezekani. Ukimwona mtu ni hasidi, jua amekosa kanaa. Ukimwona mtu si hasidi, jua Mungu amempa kanaa. Tukua haya mawili, ukiwa na moja, la pili laondoka moja kwa moja. Ukiwa huna hili, lazima utakuwa na hili. Asokuwa na kanaa una uhasidi. Mwenye kanaa si hasidi. Kwa hiyo ukitaka usiwe hasidi wewe, manake uhasidi si lazima unene salala, lakini mashallah kina fulani. Wewe kazi yako nkuhukumu kina fulani. Yaani kama umepewa kazi utazame tazame tazame watu, na ikiwa wataka kutazama, tumia mfumo alioweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Mtume ametuwekea mfumo mzuri, akatwambiaje? La tandhuru ila man huwa fawqakum, usitazame alokushinda wewe. Ukijiona wewe uenda na magongo, jua kuna mwenzako hata yale magongo pia mikono ya kushikia magongo hana. Ukijiona wewe enda kwa miguu, simwangalie kina fulani alhamdulillah, angalia kina fulani mashallah, leo umetoka na gari hii, kesho gari hii. Kumbuka kuna mwenzako yuwapita na wheelchair. Ukiona wewe wakaa nyumba ya kukodisha, shukuru, kuna mwenzako yuwalala barabarani. Angalia hali. Ukijiona wewe una mkono mmoja, kuna mwingine hana yote miwili. Ukijiona wewe una figo, kuna mwenzako ana figo na ini na wengo, yote maradhi. Kwa hiyo usiangalie alokushinda, utaidharau neema ya Mwenyezi Mungu. Wandhuru ila man huwa asfala minkum, siku zote tazama yule ambaye kwamba wewe umemshinda. Fajadirun, ni hakika hapo tutaishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote ukimwangalia alokuwa chini yako, usijione wewe wala sima, kasema ukamwona mwenzako wala pilau, wale mashallah, wale ndio wale walioneemeshwa pepo kuanzia hapo. Kuna mwenzako naye mimizia mate hiyo sima, hatamani mwambie karibu, hajaipata. Alhamdulillah. Kuna mwenzako ametiwa pipe sasa hivi uko hospitali na ana pesa tumbi ndima, ye hanufaiki nazo, na walonazo huona dhiki. Maana wale walioko ICU, wale wagonjwa, wale wenyeji si sana kusikitikia afya ya ule kuliko kusikitikia senti henda tu yao ngapi uko ICU. Senti aliyoko ICU hanufaiki nazo zile pesa, maana mituu ya mipesa henda, na madaktari hawezi kukwambia bwana basi mtowe, chumba kitakosa bei, chumba kitakosa kazi, mwate au takakae, ngoja tumwangalie tena zaidi. Muangalie nini mtu hawe hana tena hali.
Kwa hiyo wewe siku zote ukitaka kujua neema yako ya afya, nenda katembelee hospitali. Ukitaka kujua neema ya kwanza, neema kubwa kama neema jamanini, haswa sisi Waislamu, shukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe wamwabudu yeye, umeikubali dini yake yeye, huabudu ng'ombe, huabudu sanamu, huabudu mawe, huabudu miti. Alhamdulillah, neema kubwa hii. Kwa hiyo vitu viwili hivi haviwi marafiki, hasidi, uhasidi na kukinai. Ukiwa hasidi ni alama huna kinaa, ukiwa na kinaa ni alama wewe ni hasidi. Ukitaka kujiona, ukijua kwa wewe huna maradhi ya hasadi, jiangalie umekinai kwa mambo aliyokupangia Mwenyezi Mungu. Ukiwa umekinai kwa ile hali, jua wewe huna husda, lakini usipokinai lazima utakuwa hasidi. Kwa hiyo tujiepushe sana na kutokinai na tujipambe sana na kukinai. Na moja itakayokusaidia kuwa na kanaa ni kumwangalia yule ambaye kwamba hajakufikia wewe. Kadhalika hizi sifa mbili haziwezi kusuhubiana, na sifa mbili wathnani la yaftariqani abada, na sifa mbili haziepukani, ukiwa nayo una na nyingine, alhirsu walhasad. Hasadi na pupa, hasidi yoyote lina pupa. Ukiliona jitu hasidi yule lina pupa, lataka yeye tu, lataka yeye tu, lataka yeye tu. Hasadi na kuwa na pupa, na Waswahili kwambia mwenye pupa hadiriki kula tamu. Na angalau ingekuwa pupa lile katika dini. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimsifu sahaba akamwambia, mumewahi kumwona mtu mwenye pupa katika dini yake kama huyu? Kwa sababu alikipenda sana kuuliza. Hata Abi Huraira aliwahi kuambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa na hakika kwamba suala hili hakuna atakayekuniuliza ila wewe. Abi Huraira akamuuliza, kwa nini ya Rasulullah? Akamwambia, kwa ile pupa lako nilokuona kwa kuwapenda sana kuijua dini. Alikuwa na pupa sana kutaka kuijua dini. Wengi utakuta mtu huja akakushtakia, ustadhi, matatizo kadhaa, mambo yangu hayaendi vizuri, kazini nimekuwa kadhaa kadhaa. Lakini ni nadira upate mtu, ustadhi, mimi naswali sasa miaka 60, lakini hata siku moja sijahisi nikiswali kama hivi mwili kunaenda vimbimbi namna hii, nikahisi yani ladha ile ya swala. Mimi nasoma Qur'ani nikahisi angalau siku moja nimesoma ile Qur'ani nikatokwa na matozi nikapata khushu'i. Kiwa Mwenyezi Mungu asema, wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana, wakisomewa Qur'ani huzidi imani. Je, akisoma wao wenyewe? Wewe ikisomwa mpale pale, ukisoma mwenyewe mpale pale. Lakini hili si tatizo. Hakuna hirsi katika dini, hirsi katika maisha tu. Kazi kidogo tu ukiona wiki hii imebadilika, tayari wataka kuulizia kuna tatizo gani, kuna nini gani. Hakuna tatizo lolote, ni system ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga. Khalas, hakuna tatizo, si tatizo. Maisha kubadilika si tatizo, maisha kubadilika ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe jiangalie wewe, kuna taksiri gani kwako wewe baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hili hakuna alikimbialo. Kukilikimbilia jambo kama hili hakuna. Kukwambia bwana, mimi nilikuwa kadhaa kadhaa. Ukimuuliza vipi, ulikuwa una swala za sunna? Ulikuwa una nyiradi ukileta? Ulikuwa na nini ukileta? Na bado endelea nazo? Kidogo mmepunguza. Ukipunguza na Mungu atakupunguzia. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ana msemo mzuri sana sana, asema ukitaka Mwenyezi Mungu akubakishie yale uyatakayo, si kila mmoja na mambo yake ayapenda, wataka Mungu ayabakishe, na wewe bakia katika mambo ayapendao Mungu. Bakia katika yale mambo ayapendao Mungu. Mungu apenda mambo gani kwako wewe uyafanye? Ukibakia kuyafanya na Mungu atakubakishia yale uyatakayo wewe. Wewe ataka yako yabakie, ya Mungu wewe huyaondosha, yatakuwa yafanye yale atakayo yeye, na yeye atakufanyia lile utakalo wewe. Lakini usipofanya atakalo yeye, basi usilaumu kisha kila mfanyavyo sivyo. Je, wewe wafanya ambavyo ndivyo atakavyo Mungu? Hebu jiulize, kaa fikiria, mimi nifanyavyo. Wewe mtesi ni wewe, dhalimu ni wewe, jeuri ni wewe, mnyanyasaji ni wewe, mpokonyaji ni wewe. Kisha ataka Mungu akuendeshe kila jambo, na Mwenyezi Mungu kukupa mitihani asa urudi, lakini bado hutaki. Wewe ukipewa mitihani, fulani huyo siku hizi unaendeme. Makosa yako baina yako na Mungu hayakusababishi matatizo. Yaani wewe ufanye maasia, ufanye mukhalafa na usipate mitihani. Ukipata mitihani ni wengine ndio wamekusababishia, si wewe uliojisababishia kwa Mola wako. Kwa hiyo vitu viwili hivi haviepukani, Alhirsu, kuwa na pupa na ulimwengu, walhasad. Ukimwona mtu hasidi, jua utaka sana ulimwengu, maana hakuna husudia nao katika akhira. Mtume alikataa, alisema la hasada illa fi ithnatain. Kutamani akhira hii si hasadi, yaitwa ghibta. Ukimwona mtu ajenga misikiti ukatamani na wewe ujenge, sio kwa nini awe yeye, ya Rabbi, yeye mbarikie na umtakabalie na mimi unipe na mimi nijenge. Ukimwona mtu ana elimu huelimisha watu, ya Rabbi nipa na mimi elimu na mimi nipate kufundisha watu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.